Shukuru sana. Kama nilivyohubiri na nilivyofundisha wakati wa ibada ya sherehe, Mungu anapotaka mambo makubwa kutokea duniani humtafuta mtu sahihi, mwenye moyo sahihi na mtu wa wakati. Mtu huyo Mungu akimpata anamwezesha, anamuongoza, anampa vipawa, anampa karama, anamtia nguvu kutimiza lile kusudi, kutimiza lile shauri ambalo Mungu amemwitia. Na katika kanisa letu tulikuwa na lengo kubwa sana la kuinua kiwango cha elimu ya watumishi, na tulikuwa na hitaji kubwa sana la kuboresha vyuo vya Biblia, kwa sababu elimu inaleta uimara wa taasisi. Elimu ya theolojia inaleta uimara wa kanisa, na elimu ya theolojia inaleta pia ubora wa kanisa, na elimu ya Biblia pia inatuwezesha kuongeza kasi ya mavuno, na inatuwezesha pia kuwa na uwezo wa kutunza yale mavuno yakisha kuja shambani. Lakini pia elimu ya neno la Mungu inaleta uvuvio, yani uamsho ndani ya kanisa. Kwa tulitaka kuboresha elimu ya theolojia ya watumishi wa kanisa la TAG. Na kwa neema ya Mungu, Mungu akatupa Jonas Peter Mkoba kuwa mkurugenzi mkuu wa idara ya elimu kwa miaka 13 mfululizo. Na kwa kweli kiwango cha theolojia katika kanisa la TAG, kiwango cha elimu ya Biblia katika ngazi zote ipo juu sana. Wataalamu wengi wa Kipentekoste wamekuja hapa kufanya hisabati ya vyuo vyetu. Wanasema katika vyuo vya Kipentekoste katika bara la Afrika, vyuo vya TAG vinaongoza. Hayo walisema wao, sio mimi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Walisema wao. Na hii yote ni kwa sababu ya Jemedari Jonas Peter Mkoba. Usimamizi wake bora, utawala wake bora, uongozi wake bora. Mambo ambayo yamefanikiwa ni zaidi ya 17. Lakini yaseme machache. Fanikio kubwa la kwanza ni kuongeza idadi ya vyuo. Tena sio tu kuongeza idadi, lakini vyuo bora. Wakati Mkoba anakuwa mkurugenzi, tulikuwa na vyuo 5. Chini ya uongozi wake tumeongeza vyuo 4 ndani ya miaka 13 tu. Na vyuo vyote hivi vina majengo. Ni ajabu kubwa sana ambayo Mungu amefanya. Lakini pia kuanzishwa kwa vyuo vya kupanda makanisa. Chini ya uongozi wa Mkoba tumeanzisha vyuo vya kupanda makanisa 71, chuo kimoja kwa kila jimbo. Yaani kila jimbo lina chuo na kimejengwa na kina uwezo wa kuchukua wanafunzi 100 kwa wakati mmoja. Mabweni na kila kitu, kila jimbo katika miaka hii 13 ya uongozi na usimamizi mzuri wa idara ya elimu. Lakini pia sio tu uongezaji wa vyuo, udahili wa wanafunzi katika vyuo. Wakati anapokea idara tulikuwa na wanafunzi chini ya 500, 500 kushuka chini hapo. Ndio idadi ya wanafunzi wote wa vyuo vilivyokuwepo. Leo katika vyuo mama peke yake tuna wanafunzi zaidi ya 2000 vyuoni. Hawa ni watumishi wanasoma kuwa watumishi wa Mungu. Haya ni mafanikio makubwa sana. Na kila chuo kumbuka kinaweza kuchukua wanafunzi 100.
Sasa hii ni kazi kubwa sana, usajili wa walimu, kuweka sera za hivi vyuo, kuoanisha hivi vyuo na vyuo mama na kusimamia utendaji wake. Amefanya kazi kubwa sana na kazi iliyotukuka sana katika eneo hili la vyuo vya kupanda makanisa. Lakini utumishi huu wa theolojia na utumishi huu wa Mungu ni utumishi wa ajabu sana. Maana unakuwa na watumishi ambao wanahitimu masomo, wakishahitimu masomo wanakaa shambani miaka nenda miaka rudi, hawana retraining yoyote, hawana mafunzo endelevu yoyote. Unajua kuna madaktari wa mwili, sisi Mungu ametuita kuwa madaktari wa roho. Sasa kama madaktari wa mwili wanahitaji mafunzo tena na tena na tena na tena, retraining again and again and again. Si zaidi sana madaktari wa roho, Si zaidi sana sisi watumishi wa Mungu. Sasa ili kuleta uamsho na kuleta ubora wa makanisa yetu, tukasema hapana, tuanzishe refresher courses, mafunzo endelevu. Watumishi wote wa TAG kila miaka mitatu katika kila jimbo awe amekwenda kwenye chuo na amepata refresher course, mafunzo endelevu kwa muda wa wiki 3. Wanachukua kozi 2 na kwa miaka 13 mfululizo. Ndugu yetu Mkoba ameasisi mafunzo haya, ameyasimamia mafunzo haya na yanatolewa katika vyuo vyote nchi nzima hapa Tanzania. Sasa haya ni mafanikio makubwa sana. Lakini pia uboreshaji wa miundombinu ya vyuo vyetu vya Biblia. Ukweli jamani, vyuo vya TAG vina miundombinu bora sana na ya kisasa sana. Tumetumia mabilioni na mabilioni ya fedha katika kuboresha miundombinu ya vyuo vyote vya Biblia hapa nchini, vya zamani na vile vipya. Na kazi hii ameisimamia, na pesa zote hizi zimepita katika idara ya elimu. Maana sisi makao makuu tukipokea tunapeleka idara ya elimu, tukipokea tunapeleka idara ya elimu. Na Mkoba amekuwa mwaminifu kusimamia kila senti ifanye kazi iliyokusudiwa. Haya ni mafanikio makubwa sana sana sana. Lakini pia kuanzisha programu mpya za mafunzo. Wakati tunampa idara hii Mkoba, kulikuwa na mafunzo tu ya English course, diploma na degree ya kwanza na masters ndio ilikuwa inaanza. Lakini yeye tangu tumempa kusimamia idara hii ya elimu, tumekuwa na programu mpya ya mafunzo ya huduma ya mtoto. Tumekuwa na programu mpya ya mafunzo ya muziki na uimbaji. Tuna chuo bora sana cha muziki cha TAG, muziki na uimbaji. Tumekuwa na programu ya mafunzo ya VETA. Tuna chuo kikubwa kizuri sana cha VETA pale Lindi, ambacho kinatoa stadi ya udereva, kinatoa stadi ya useremala, kinatoa stadi ya umeme, na mafunzo pia ya muda mfupi. Sasa sasa stadi ya VETA, chuo kizuri sana. Lakini pia programu ya degree ya uzamifu, wanaita uzamifu, PhD ya udaktari. Sisi wengine tulipotaka kusoma udaktari ibidi twende ng'ambo ya nchi. Lakini wenzangu wa leo hawana shida kwa sababu chuo kiko hapa hapa, pua na mdomo, wanapata mafunzo hapa hapa, pua na mdomo. Haya na yenyewe ni mafanikio makubwa sana ambayo yamesimamiwa na ndugu yetu Jonas Mkoba. Lakini jambo jingine, unajua tuna chuo kikuu huria cha theolojia, Global University. Na mimi ni mjumbe wa bodi wa chuo hiki duniani, Global University. Hiki chuo kilikuwa taabani wakati tunamkabidhi ndugu yetu Mkoba, wanafunzi 80 tu nchi nzima. Lakini ndani ya miaka 13 amekiinua hiki chuo. Tuna wanafunzi wa madhehebu karibu yote hapa nchini, wanachukua mafunzo yao katika Global University, chuo kikuu huria cha theolojia, na wanafunzi sasa wanakaribia 700 katika chuo hiki. Haya ni mafanikio makubwa sana. Lakini pia idadi ya walimu. Leo tuna walimu 67, karibu walimu 67 katika vyuo vyetu. Lakini tuna walimu wa vyuo vya kupanda makanisa wapatao karibu 352 nchi nzima. Ukijumlisha idara hii ina walimu karibu wanakaribia 420 wanaofanya kazi usiku na mchana. Na haya ni mafanikio makubwa sana sana. Orodha ni ndefu ya mafanikio, nimesema yako 15, 17 nikiyataja yote. Kwa hiyo leo tulikuwa ni siku ya kusherehekea huduma ya walimu, huduma ya kufundisha, huduma ya vyuo na huduma nzima ya elimu ya theolojia na elimu ya neno la Mungu. Na nafikiri tumeitendea haki siku hii ya leo. Mungu alitupa Mkoba na Mungu amemtwaa. Na sisi kama watumishi wa kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God tunambariki Mungu kwa kutupa kipawa hiki, na katika majira yake Mungu amekichukua kurudi mbinguni. Biblia inasema Mungu yeye anaweza kufanya lolote alitakalo na hakuna mtu wa kumzuia. Kwa hiyo ametaka na imekuwa hivyo, na sisi tunakubali mapenzi yake. Na tunamwomba Mungu awatie nguvu familia Agnes na mke wake. Tunamwomba Mungu sana awatie nguvu chuo cha CBC ambacho kimeondokewa na mkuu wao wa chuo. Tunamwomba Mungu aitie nguvu idara ya elimu ambayo imeondokewa na mkurugenzi wao. Na tunamwomba Mungu sana alitie nguvu kanisa la New Life ambalo limeondolewa na mwangalizi wao. Na naamini huyu Mungu wa faraja atakuwa faraja, na huyu Mungu wa amani atakuwa amani kwao. Na tumwombe Mungu kama kanisa ili Mungu atuinulie mkurugenzi mwenye viwango ikiwezekana vya kama yeye na zaidi ya yeye. Mungu anaweza. Tumuombe Mungu. Na hilo ndilo ombi langu kwa TAG wote, tumuombe Mungu atupe mkurugenzi wa idara ya elimu. Bwana awabariki sana. Nawashukuru sana NYTV kwa kuwepo hapa tangu mwanzo wa msiba na kuwahabarisha umma. Nashukuru sana pia Jibu News TV. Naona ninyi sasa mmekuwa watoto mapacha wa TAG.
Amen.
Amen. Bwana awabariki sana.
Amen.
Asante sana.
Asante baba.
Nashukuru sana.
Asante.
Asante sana.
Amina mama.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Bwana kubariki sana.
Amen, amen.
Asante sana.
Asante.
Bwana kubariki.